Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyosema, leo kazi yangu mimi kusogezea beef lote ambalo linaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, ambalo beef hili bana limeweza kuamua, limeweza kuwainua pia na watu wengine ambao hawahusiki. Tumemwona Mike Voice pia amejitokeza kumdefense blaza yake ambao ni Rayvanny, lakini vile vile Ibra amejitokeza pia kumdefense blaza yake ambao ni Harmonize. Na hapa bana nimetoka kuletewa ujumbe wa kwake Harmonize au kijembe ambacho aliweza kukirusha kwenda kwa wasanii. By the way hakumtaja ni nani, lakini kulingana na wakati ambao tunazungumzia, wakati uliopo, Rayvanny pamoja na Mac Voice wameachia ngoma ambayo inahusiana na mambo ya pombe, na Harmonize bana akabidi aseme kwamba jamani, wasanii wapunguze nyimbo za pombe, msizani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunakunywaga Jumatatu hatunywi tukizisikia nyimbo za pombe kama vile mnatutonesha hivi kidonda, hasa ikiwa ni Januari hii. Na sasa Rayvanny akawa amesikia bana ule ujumbe, akawa ameuona, akasema kwamba what, unasema nini brother? Hapana, siwezi kukaa nikakunyamazia. Rayvanny akaja akamjibu Harmonize kwa kumwambia kwamba brother, hauna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, sasa utaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Alafu akatukana pale, nitongoze video soon. Akamwambia brother, kaa kimya, kaa kimya, hakuna ngoma yoyote ambayo ishawahi kutoa ambayo inahusiana na pombe alafu ikahit. Kaa kimya. Haya mawe ni ya wachache sana, maanake hizi nyimbo za hivi bana ni za wachache, kwa ni bora ukakaa kimya tu. Usijifanye unajua kuongea sana wakati hujawahi kutoa hiti yoyote ambayo inahusiana na pombe halafu ikatrend ikahiti, bora ukakaa kimya tu. Baada ya kusema hivyo, unasema kama Rayvanny amemjibu Harmonize, hii vita huwa naipenda kweli kweli, ni kwaga nasubiri tu toka kipindi kile ambacho waliingia kwenye bifu zito kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize wakimgomania Paula, na sasa hivi imerudi tena kwa kasi, wakizungumzia mziki wao. Hiki ndo kitu ambacho nakipenda. Wasanii wabishane kwenye mziki wao, ila tu msiuane. Hicho ndo kitu kizuri cha muhimu, kwamba fanyeni yote, bishaneni, fanyeni hiki na kile, lakini msiuane, msiuane kabisa. Wasema Rayvanny anajielewa sana, akamjibu kisomi hadi raha kweli kweli. Wasema yani siku hizi mziki wa Bongo Flava anayeumiliki ni Harmonize, hajatagi msanii yeyote ila dogo wa Mbeya Faster kajibu, acha na yeye atembee na nyota, maskini wa Mungu. Inabidi atrend na yeye kwa sababu alikuwa haongelewi. Baada ya kumuona tu hivi amejibiwa naye akaja, baada ya kumuona hivi ameandika naye akaja kujibu, lakini Harmonize by the way hajamtagi wala hajamsema kwa kumtaja jina lake. Wasema watoto wa Diamond wakiamua kuleta fujo mjini, ugomvi wa familia jamani, huwa ni hatari kweli kweli. Naona sasa hali inazidi kuchafuka. Naona babao yeye katulia pembeni kabisa, ambaye ni Mondi, kwamba yeye katulia anasikilizia madogo tu apambane aone wanaishia wapi. Hasa kipi alichokijibu hapo? Kwani nyimbo ya pombe kaimba peke yake au afu kwa ngoma gani labda ambayo ishawahi kufanya vizuri? Tushindwe kusema nyimbo za kina Marioo hapo zimekaa zimetulia, aje aseme yeye na utopolo wake huo, atuulize tu mshono bwana, ameshatuchosha nini na upuzi wenu. Sisi tunataka good music, nothing else. Sisi tunataka good music, na hakuna kingine tena ambacho tunakitaka kutoka kwao. Sio kwanza kujisifia mimi na ngoma kali, nina mawe. Mawe gani? Una mawe gani ambayo yanafanya vizuri ambayo yanahusiana yenye maudhui ya pombe? Nasema ila niko upande wa Chui mimi, miaka yote nitasimama na Chui. Wasa kwamba amemjibu kisomi aisee, wasa kwamba utoto unaendelea hapa kwenye nchi hii. Wakati ule Afrika Magharibi wanafanya yao, hawa watu wa Nigeria wanazidi kutoboa anga za kimataifa. Tanzania kuna mabifu ya moja moja kiasi kwamba ni kwamba mziki wetu kuendelea na kufika mbali kuwafikia washikaji itachukua miaka mingi sana. Wasema Harmonize ni mpuuzi sana, kazi ni majungu tu, bwege huyo. Bado badala aimbe mziki wake anaendelea majungu yasiokuwa na maana. Rayvanny kamjibu kome kabisa. Wasema sawa, ila niko pande wa Simba mimi, hata wapigane hao, I'm not concerned. Wanasema kwamba liandaliwe pambano wanaume, kujibizana jibizana ni upuzi.
Kama vipi waombe kibali serikalini wakazichape au waweke bato la kuimba tuone nani atakuwa ni mkali. Yaani ipigwe show moja ya kibabe pale Mkapa Stadium, alafu tuone nani atakuwa amekimbiza, nani ataondoka na kijiji, ndio tutajua wewe ni mkubwa kuliko mwenzako. Wasema yote ni kuachwa kwa mama mkwe wake, ndio maana analia lia kila siku. Sisi walemavu tunajua ngoma za Harmonize bana, huyo Mnyakyusa asubiri ngoma zake hadi mwezi wa pili za mapenzi mapenzi za kulialia. Wasema na huyo Makonde ni mshamba tu, akiona hajazungumziwa anatafuta maneno ili aweze kutrend, lakini ndo hivyo. Konde Boy kwa Rayvanny hafiki. Kwanza Rayvanny anamzidi swags, anamzidi vitu vingi sana, kwa hiyo still aendelee kusubiri. Wasema kwamba sema bado anawapenda Wasafi mpaka anasikiza nyimbo zao mpaka at this time. Wasema kwamba hapo sawa, Chui umejibu kweli kweli. Wasema ngoma za Harmonize sasa hivi zina hit wiki moja tu alafu zinapotea. Yaani kuimba kumeshamshinda mwamba, yupo yupo tu anasukuma siku. Acha tuone nani atakuja kuiongoza hii nchi baada ya Diamond Platnumz kuretire. Lakini Diamond kuretire sio leo hii jamani, kwa sababu bado yupo sana, bado yupo sana kwenye anga ya mziki. Tutasema alitire, lakini bado ataendelea kuimba tu mzee baba, kwa sababu mziki pia bado unamdai yeye, mziki haudai bado, mziki bado unamdai. Kwa sababu kusema ukweli, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye okay, matangazo. Wanasema mwimba mziki aliyebaki Bongo ni Omari tu, asiye na kelele, yani namzungumzia Marioo, lakini hao wengine wote sio Alikiba, si Diamond, si Rayvanny, Harmonize, hakuna wasanii hapa, tumeshawafuta kabisa. Wanasema sasa hilo ni nyimbo gani tena? Na wewe acha kusema kumsifia tu ujinga, nyimbo yenyewe haina maana yoyote hiyo. Leta pombe, leta Hennessy, leta Moet, ndio kitu gani? Hawana maarifa, hawana ubunifu, waache ujinga. Wasema na leo anaongelewa maskini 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 ya Mungu. Yaani Harmonize anapenda kuongelewa kweli kweli. Kila kukicha ni yeye tu anatafuta attention kwa watu ili azungumziwe. Tushamjua ndio zake hizo. Wasema ukianza na mimi namaliza kibabe. Wasema kwamba Harmonize kapoteza mvuto kwenye game, anatafuta kiki tu kila kukicha. Mara yupo na mke wa Haji Manara, mara yupo sasa hivi kubishana na wasanii wenzake. Kifupi ni kwamba mzee baba kaishiwa swagi kabisa na ubunifu kwenye mziki wake. Yupo yupo tu anasukuma siku ili mradi mambo yaende. Mambo ni mengi kwelikweli, mambo ni baraa hatari kabisa. Mambo ni mengi kwelikweli. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack bless. Mimi naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa info zaidi, lakini nakuomba usisahau kulike na comment, kuendelea kuwa mwanafamilia wa 2GETHER Online.